Hii ni Jifunze Leo YouTube channel, tena nikukaribisha wakati mwingine tuweze kujifunza kusoma na kuandika. Okay, this is Jifunze Leo YouTube channel. It's another time to learn Swahili syllables and to form words and to form sentences. Ni wakati wa kujifunza silabi za Kiswahili, kuunda, to form maneno pamoja na sentensi. Leo na habari njema kwako kwamba unaweza pia ukasoma kupitia group la WhatsApp au kupitia WhatsApp kwenye namba yangu binafsi. Ukitaka kujifunza lugha ya Kiswahili kuanzia kusoma herufi zake, silabi zake, pamoja na kuunganisha kupata maneno, pamoja na kuunda sentensi mpaka kuandika habari, unaweza ukanitumia ujumbe au ukanitafuta kwa namba 0755754391. Hujui kusoma na kuandika, isiwe shaka. Teknolojia imeshakuwa, sio wakati wako sasa kubaki unalalamika ambao hawakukusomesha, unalalamika ulikosa ada hukusoma. No, ni wakati sasa kuamua sasa wewe kujifunza. Karibu sana, kuna wengi wameanza kujifunza na wameanza kuimarika kwenye kujifunza kusoma na kuandika. Okay. You can learn Swahili syllables, learn how to form words, learn how to form sentences. Not only in my channel. If you want to be serious to know Swahili language, welcome, communicate with me through WhatsApp and I will teach you through WhatsApp by using the present technology that I'm using. It is very simple and it simplifies for you to know how to read, write, and form words up to sentences. My name is Teacher Paul Mgaya. Okay, leo tunaenda kujifunza vitu vya kila siku, lakini tunataka tufike mpaka kwenye sentence. Okay? Hapa tuna kichwa chetu cha habari. Kichwa chetu cha habari kama kawaida, tunakisoma kama ifuatavyo. Kinasema hivi: jifunze kusoma na kuandika. Okay? Our title or our heading is jifunze, yeah, means learn, kusoma to read, na and kuandika to write. Okay? So here there is vowels. Kwa hiyo hapa kuna irabu. Ngoja tuanze na irabu. Okay, let us start with vowels. This one. Vowels are talking about the vowels which we are talking about is this one. Tunapozungumzia vowels hizi hapa ni irabu. Vowels help us to know how to pronounce. Okay, it gives the chance to know the pronunciation of the letters. Okay, hizi silabi ndizo zinazotupa msingi kujua jinsi ya kuweza kutoa matamshi. Irabu inapokaa sehemu tunajua jinsi gani tutoe matamshi kwenye hiyo herufi. Okay? Tunasoma kama ifuatavyo. We read as a follow. A, E, I, O, U. Unaweza ukaanza mwishoni. You can start from the ending. U, O, I, E, A. Mstari wa pili ni silabi rahisi. The second line, it is a simple syllables. Tunazungumzia hii hapa. We are talking this one. Okay? How we read this one? Tunasomaje hizi silabi? How we read these syllables? We read as follow. La, la, le, li, lo, lu. La, le, li, lo, lu. Unaweza ukaanza mwishoni. You can start from the ending like that. Lu, lo, le, le, la. Okay?
Twende tuangalie mstari mwingine. Let us see another line here, the yellow one. This is another syllables that we are going to read, to learn how to read it. Huu ni silabi nyingine ambayo tunaenda kujifunza jinsi ya kusoma. Let's start. Ngoja tuanze. Ma, me, mi, mo, mu. Unaweza kuanza mwishoni. You can start from the ending. Mu, mo, mi, me, ma. Let read the last syllables line. Leo tusome mstari wa mwisho wa silabi. Huu hapa. Okay? How we read this one? Tunasomaje hii? Na, ne, ni, no, nu. You can start from the ending. Unaweza kuanza mwishoni. Nu, no, ni, ne, na. Okay? From these syllables, kwenye hizi silabi, you can form words. Unaweza ukaunda maneno and form what? And form sentences. Na kuunda nini? Sentence. Let's see example of the words that we can form. Ngoja tuone mifano ya maneno ambayo tunaweza tukaunda. Okay? Mfano, for example, maua. Ma, u, a. Maua. Ma, u, a. Maua. Maua, it is a Swahili word. Maua ni neno la Kiswahili, which means flowers, ambalo linamaanisha flowers, linalomaanisha maua. Okay? So let us see another word. Nu, nu, a. Nu, nu, a. Here. Nu, nu, then you mention it again. Unaweza kutaja tena mara mbili. Nu, nu, a. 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 So in English, nunua, we say buy, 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 buy something from shop, from market, okay? By using money. Also buy, nunua. Another word, neno lingine. Another word. Analala. A, na, la, la. A, na, la, la. Analala. This word in English we say he or she is sleeping. He or she is sleeping. Analala. She is sleeping or he is sleeping. Okay? There are many words that we can form from this what? From these syllables. Kuna maneno mengi ambayo tunaweza tukaunda kutoka kwenye hizi nini? Silabi. Kuna maneno kama vile nane, na, ne, ambayo inamaanisha 8, which means 8. Na, ne. It is a number 8. 8. We call it what? Nane. There is another word. There is mama, which means mother. Okay?
There is analia. A, na, li, a. A, na, li, a. Analia. Analia. He is crying or she is crying. Okay, that is how you can form words. So welcome to my channel. Don't miss to subscribe for you to know well how to read, to write, and to form words, even sentences. Okay, now let me give you a chance to listen what I teach you through this video, the next one. Ninataka sasa kukuelekeza jinsi gani tunaweza tukaunda sentence. Let now see how we can form what sentences. Don't miss to hit the subscribing button, subscribe button, then like. If you don't even to comment, okay, hit a like, bonyeza tu like kwamba nimepata kipindi, nimependa kipindi, hata kama hujui kusoma ku comment, okay, weka hapo alama ya love, weka hapo alama ya maua, emoji, weka, okay. Inakuwa ni moja ya njia kwamba umekubali kwamba ulichokipata umefurahia. Karibu sana, unaweza kuwasiliana nami kupitia 0755754391. Jina langu naitwa Mwalimu Paul Mgaya. Asanteni sana, twende sasa tuone jinsi.
Okay, new one, new one. Okay. Tayari tumeshajifunza jinsi gani tunaweza tukazisoma hizi irabu pamoja na silabi. Okay? Now already we know how we can read the syllables and vowels. Also how we can form words. Tumeshajifunza jinsi gani tunaweza tukazisoma hizi silabi na kuweza kuunda maneno pamoja na hizo irabu a, e, i, o, u. Lakini tunaweza tukapata pia sentence kupitia hizo silabi pamoja na irabu. Also you can get sentences from that vowels and Swahili what syllables. Na hizi silabi ni silabi rahisi au tunasema silabi za kawaida. Oh, these syllables is simple syllables, okay? It is simple syllables. Kwa hiyo sasa ni rahisi sana kuweza kuunda maneno, okay? You're supposed to know that now it is very simple to form words. Also it is very simple to form what sentences. Vile vile ni rahisi sana kuweza kuunda nini? Kuweza kuunda sentensi zetu vizuri kabisa. Hizi sentensi zinatokana na silabi tulizosoma, okay? Those sentences we are going to form it comes from the syllables that we have already what learned, okay? We know how to read that, and now let us get a chance to form sentences from the syllables. Okay, welcome. Don't miss to subscribe and to like, also to comment on our video. Okay, my name is Teacher Paul Mgaya. Sentence ya kwanza, first sentence is maua yanamea. Maua yanamea. Okay? This sentence comes from what? The syllables and vowels we have already what? Learned. Na hii sentence inatokana na silabi na pamoja na irabu tulizojifunza. Okay? Maua yanamea. So if you observe the syllables which form this sentence, okay, is within the syllables that we have already learned. Maua yanamea. In English it says that the flowers are growing. The flowers are growing. Okay? Now let us see another sentence. Sasa tuangalie sentence nyingine ambayo inatuonyesha kwamba tunaweza tukasoma silabi zikatupelekea kujua kusoma neno la Kiswahili. Okay? Through reading the syllables, it is very easy. It is the path, it is the way how you can read the Swahili words very easy, but through knowing what, how to read syllables. Okay? Kwa kusoma maneno ya Kiswahili inategemeana. Kama umeweza kuzisoma silabi vizuri kabisa, ni rahisi sana kusoma maneno ya Kiswahili. Welcome. Let's move on. Go to the next what sentence. Sentensi inayofuata ni nasema hivi, nunua maua. Nunua maua. The syllables that is within, the real syllables that is within that sentence, we have already what? Learned. We know how to read it. Maua. Maua. Okay? Nunua maua. In English, nunua maua. Buy flowers. Buy flowers. Buy what? Flowers. Okay? I know that you have confidence. I know that you know now. Okay? Let us move to another what? To another sentence. Sentence nyingine, another sentence. Ana analia. Ana analia. Ana analia. Anna is a name of a girl. Analia means that crying. Anna is crying. Oh, so she is crying. Ana analia. Sentensi imeundwa na silabi tulizojifunza. Okay? Ana analia. This sentence formed by the words that comes from the syllables that we have already learned. I have taught you how these syllables is, you can read it. Okay? I taught you how to read that what syllables. Now let us go to the next what sentence. Another sentence, sentence nyingine. Amenunua limao. Amenunua limao. Amenunua limao. Hii sentence imeundwa na silabi tulizojifunza. Oh, this sentence is formed with or by syllables and vowels that I have already taught you. Okay? Amenunua limao. Amenunua limao. You can say she or he has bought lemon. He or she has bought what? Lemon. Let us see another sentence. Okay? Okay? This is the ending. You can form another sentences. You can form many sentences. Unaweza ukaunda sentence nyingi sana kutokana na hizo nini syllable. Okay? Now, I hope that you want to learn how to speak Swahili. Also, it is better to learn the foundation of Swahili words. Which syllables form Swahili words? Which letters form Swahili words? So you are supposed to know it, how to read. You will be comfortable to read Swahili words if you will master to read what? Swahili syllables. Utapata raha kusoma lugha ya Kiswahili kama utajifunza vizuri kusoma nini? Silabi za Kiswahili. Asante. Jina langu naitwa Mwalimu Paul Mgaya. Basi usikose kusubscribe kwenye channel tafadhali, ili uweze kupokea video nyingine. And if you want to learn in deep, I welcome you to my group through WhatsApp. I welcome you. Call me through WhatsApp or inbox me or text me through inbox, to my inbox of WhatsApp. The number is +255 755 75 43 91. Okay, bye.